Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi wangu, kokote pale ulipo duniani, naomba unitegee sikio lako kwa makini unisikilize. Inawezekana ukawa upo katika hali ya kukata tamaa kutokana na matatizo unayoyapitia na juhudi ambazo tayari umeshazitumia zile juhudi katika kuondosha shida zako. Inawezekana umejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kupambana na matatizo yanayokusibu. Mfano, kuna watu ambao katika maisha wanaoishi kila analolishika haliwi. Ameshajitahidi nyumbani kwao, mambo magumu. Kahama mji, kaenda kwenye mji mwingine kupambana, bado mambo yanakuwa magumu, yanamoya magumu. Kila atakalolishika linakufa, kila atakalolikamata mtihani. Hana atakalolishika mja huyu kwamba hili alilolishika walau likampa matunda, wallahi linakufa. Anaweza akaanzisha jambo, lile jambo mwanzoni likaonesha picha nzuri ya kutaka kufumuka hivi, labda kuleta picha nzuri kwamba hili linaweza likaleta faida, lakini baadaye linakufa. Anaweza akapata jambo fulani akajua hili jambo linaweza likaja nikasaidia, akilisogelea tu lile jambo, lile jambo linayayuka. Riski kwake ikawa ni nzito, ikawa ni ngumu kupita kiasi. Wapo wanaotaabika na masala ya kuolewa maskini, kila mchumba anayekuja mtihani, kuolewa kwake imekuwa ni ngumu, yani kuolewa kwake imekuwa ni mtihani. Lakini wapo wanaoonewa katika mandoa yao maskini, mtu kila siku tokea aolewe ndoa yake ni kulia, anapigwa vita kupita kiasi, ananyanyasika maskini kupita kiasi. Unajua na mimi nina tatizo gani? Watu wanamchukia pasi na sababu katika kazi anayoifanya maskini, kazi yenyewe imekaa kama rehani, muda wote anaweza kaanguka. Sasa haya matatizo yote ninayoyataja, matatizo mengine ya maradhi, magonjwa yaliyopindukia muda mrefu, kila unapotumia dawa, dawa haiponi. Sasa haya matatizo yote ninayoyataja, inawezekana umeshajitahidi kupambana nayo, hakuna dawa ambayo hujaoga. Umesikia dawa hii ya kupaka utapaka, umesikia dawa hii ya kufanya hivi utafanya hivi, lakini unafanya unaona bado mambo magumu. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, wakati mwingine haya magonjwa yetu yasionekana katika vipimo vya kibiolojia, na kusudia haya magonjwa ya manuksi, magonjwa ya mikosi, magonjwa ya hasadi, magonjwa ya vijicho, vifungo vya machawi. Haya magonjwa ni magonjwa yanahitaji procedure maalum na yanahitaji subira ya hali ya juu. Kuna baadhi ya wagonjwa, wallahi lazim nakwambieni, yani kuna baadhi ya wagonjwa kutokana na uzito aliokuwa nao katika mwili na giza aliyokuwa nalo katika mwili, anahitajika huyu mtu ukae naye, labda ukimpiga visomo, ukimpiga madawa sawa sawa, pasi na kutoka kwenda sehemu nyingine yoyote. Yani huyu anatakiwa akae sehemu moja atulizane, ile sehemu alokaa akatulizana, anatibiwa hapo mpaka anapona. Yani akitoka pale anatoka mpya kabisa, sio ile leo nimeenda umerudi, umeenda katika mashughuliko yako, umerudi huko, umerudi vile, umerudi vile. Hapana. Kuna baadhi ya manuksi, haya manuksi na mamikosi na mahasadi yakishakaa katika mwili kwa muda mrefu, wakati mwingine yanakutaka ukae pahala maalum. Kama ni kituo, basi ukae katika kituo maalum, unafanyiwa visomo vya barabara vya asubuhi na jioni, unapigwa mifuke iliyo barabara ya asubuhi na jioni, unakoga madawa barabara asubuhi, mchana, jioni, unakula dawa barabara usiku na jioni, labda kwa muda wa siku 7, katika muda wa siku 9, katika muda wa siku 11. Hii kambi unayoiweka ukatibiwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima utaona faida yake, na lazima kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona matunda na manufaa. Lakini kutokana na nini ugumu huu unakuja? Huu ugumu wakati mwingine unakuja kutokana na matatizo yameshakaa katika mwili wako muda mrefu sana. Yani mwili umeshashiba yale masihiri, mwili umeshashiba yale manuksi na mamikosi, giza limekuwa ni zito, maskini ya Mungu. Ndo hata ile kuonekana unakuwa hauonekani maskini, kila unapopita yani kama giza limepita. Kuna baadhi ya mtu anajiangalia, mimi nina sifa zote, aidha za kuwa mke wa mtu au za kuwa mume wa mtu au za kuwa katika kazi fulani, lakini subutu anaipatia wapi? Kila anavyojitahidi wapi mgumu. Biashara akijitahidi, basi nianzishe jambo hili, ataanzisha, itatokea migogoro, itatokea hivi. Ndugu yangu, kuna muda unahitajika utengwe chini kwa muda wa masiku kadhaa, unapigwa visomo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vya asubuhi na jioni, unapigwa madawa sawasawa ya asubuhi na jioni. Hapo unaweza ukaona mafanikio makubwa sana. Kuna baadhi ya tiba zingine hata hazikutaji nenda rudi ile kujichanganya, unatulia sehemu unafanyiwa tiba sawasawa kwa idhini ya Allah, unarudi unakaa sawa. Lakini Kuna njia nyingine naweza nikawaelekezeni hapa. Mfano, kuna hii dawa, ni dawa ya mitishamba hii. Hii dawa inaitwa mvunja nuksi. Nataka nikuoneshe ndugu yangu mpenzi unanitazama, hii dawa Ni mchanganyiko wa dawa ambayo inaitwa mvunja nuksi. Yaani hizi dawa za humu zilizochanganywa ndani yake, huu ni mchanganyiko wa madawa maalum. Lakini dawa zilizokopo humu ni dawa ambazo ni maalum kwa ajili ya nuksi, mikosi, hasadi pamoja na kijicho na vifungo vya kichawi. Lakini hii sio dawa ya kula wala sio dawa ya kuoga. Mfano nakuonesha, hii sio dawa ya kula wala sio dawa ya kuoga. Hii ni dawa kwa ajili ya mfuke. Yani unajua, ndio maana Mtume swalla salam akatuambia inna shaitana, hakika ya shaitani yajri majra damin, yani anapita mapitio yale ya damu. Damu inakopita ndipo shaitani anapita. Hasadi inapenda kukaa katika juu, yani katika ile mishipa ya damu hasadi inakaa. Yani katika ile shakhsia ya mtu hasadi ndipo inapokaa, kijicho, aini, nuksi pamoja na mikosi. Sasa mvuke unapokuwa unapiga katika mwili wako wote, ule mvuke ukapelekea mpaka mwili wako unapata joto na kufumuka jasho, pale ile jasho inayotoka inatoka na maradhi mengi sana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii dawa ya mvunja nuksi, hii dawa ina mafuta yake, na mafuta yake nao ni mafuta ya mvunja nuksi ambayo ni haya. Unaona ya mafuta haya yanaitwa mafuta ya mvunja nuksi. Hivi vitu viwili ukivichanganya hivi ukavitia katika sufuria ya maji hivi, lakini unachukua na chumvi ya mawe, chumvi ya mawe kama hii. Hii ni chumvi ya mawe. Kwa hiyo chumvi ya mawe unachukua kidogo sana, unachukua chumvi ya mawe kidogo sana, unatia katika sufuria yenye maji, unaweka hii mvunja nuksi na unaweka na hii chupa ya mafuta ya mvunja nuksi, unaweka katika chungu yako. Kisha katika chungu yako unatia jikoni, unafunika. Inachemka sana, yani inachemka mpaka inakuwa ina moto sana, inafurumia, unatia ile mfuniko pale juu yake, ile inakuwa ina joto sana. Sasa hii ukijipiga mfuke asubuhi, ukijipiga mfuke jioni, kwa muda wa siku 7 mfululizo, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ulikuwa una yale manuksi yaliyokomaa katika mwili, mikosi iliyokomaa katika mwili, mambo mazito machawi yale na mavifungo makubwa uliokuwa nayo katika mwili, kwa idhini ya Allah yanakwambia goodbye biidhni rabbil alamin. Kwa sababu hii mvunja nuksi unaona ni dawa ambayo imefanyiwa kisomo kikubwa, yani ndani yake kuna athari ya kisomo cha Qur'ani. Haya mafuta pia ya mvunja nuksi ndani yake yana athari ya kisomo cha Qur'ani. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Sasa ni vyema zaidi yale maji yako pia unayoyafanyia kisomo, yani unayoatilia ile hii nyungu yako, nao pia ni maji yaliyofanyiwa kisomo, inakuwa ni bora zaidi. Yani maji yakiwa yamefanyiwa kisomo, ukaweka na hii dawa ya mvunja nuksi iliyofanyiwa kisomo na mafuta haya ya mvunja nuksi yaliyofanyiwa kisomo, unatia kidogo na hii chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ina siri kubwa katika matibabu ya kuondosha giza la mwili, nuksi pamoja na mikosi, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unatia mule ndani yake, unajifukiza, unajichukua na ile shuka unaweka ndani yake, unatoa ile mfuniko, unakoroga yale maji, utaona namna inavyokupata. Na baada ya kutumia hii mfuke, ukitumia siku ya kwanza na siku ya pili, utaanza kuona mabadiliko katika mwili wako. Kwanza wepesi, utahisi mwili unakuwa mwepesi zaidi, yani mwili wako unazidi kuwa mwepesi, na utajikuta kama kuna mabadiliko fulani hivi unayaona katika mwili wako, katika yale mambo ambayo daima alikuwa anakutilia uzito na anakupa ugumu katika kuyaendea. Kwa ndugu yangu, unaweza ukajitibu kwa kukaa sehemu, kwa kufanyiwa matibabu kwa muda maalum, sawa, na wakati maalum, ama pia we mwenyewe ukajitengea masiku 7 ya kutumia hii dawa ya mvunja nuksi na hii dawa na mafuta yake haya ya mvunja nuksi pamoja na chumvi ya mawe katika maji yaliyofanyiwa kisomo insha Allahu taala. Na maji yaliyofanyiwa kisomo unaweza ukachukua we mwenyewe kama unajua kisomo ukafanya, si lazima kufanyia yale maji kisomo, si lazima yawe na kisomo, lakini ukifanyia kisomo ni bora zaidi, lakini si lazima. Hata kama utakuwa hujafanya kisomo, ukichukua hii dawa ukiweka, ukichukua na mafuta yake ukaweka na chumvi ya mawe, nuksi sugu, mikosi ile sugu, vijicho, hasadi na vifungo vya kichawi, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala vinafanya bye bye insha Allahu al-Karim. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe, yeye ndo anajua siri alizoziweka katika haya madawa. Usisahau sisi ndugu yangu tunapatikana Kigamboni, sehemu inayoitwa Tuangoma, na ukitaka kuja ni pahala panapoitwa Mwembe Mtengu. Ukifika hapo insha Allah Taala, ukiwasiliana na sisi utafika katika ofisi zetu. Lakini pia hizi dawa tuko nazo. Hii dawa ya mvunja nuksi tuko nayo, na pamoja na haya mafuta yake na chumvi ya mawe ikiwa ni mwenye kuvihitaji insha Allahu Taala. Haya yote tunafanya kupambana na matatizo tuliyokuwa nayo katika jamii yetu. Shukran lakum.
Jazakumullah khair. Salamu.